Ninakupeleka kukuonyesha namna gani unaweza ukamdisturb shetani, namna gani unaweza ukamdisturb adui, namna gani unaweza ukadisturb tatizo lako ili tunapoliombea na linaondoka lisiweze kurudi tena. Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu ni mwaminifu. Kuna somo ambalo tulianza nalo na nimeona nikupatie mwendelezo. Tulizungumza kiundani kabisa kuhusiana na zile changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwenye maisha yetu ya kila siku, yale mazingira ama zile tabia ambazo tunatamani kuziacha lakini inashindikana, zile dhambi ambazo zimeendelea kututafuna, zimeendelea kubaki kwetu, na sio kwamba tunazipenda, hatuzipendi, lakini namna ya kuziacha ndio imekuwa changamoto, namna ya kuziepuka ndio imekuwa changamoto. Na watu wengi sana wamekuja madhabahuni, watu wengi sana wanapiga simu, wanatuma message, wanasema mtumishi, kiukweli kabisa Mungu nampenda, lakini kuna hiki kitu natamani kabisa, nawaza kukiacha, natamani kuchukua hatua ya kukiacha, lakini najikuta nimeanguka tena, najikuta nimeshindwa, nimerudi nyuma, najikuta nimekwama mahali. Nifanyeje mtumishi? Nawezaje nikapata msaada kwenye hili eneo? Na Mungu ni mwaminifu, nampenda sana kwa sababu ameendelea kutusaidia kwa namna ya kipekee sana. Mungu ameachilia maarifa ambayo yanakwenda kukusaidia, na Mungu akupe neema ya kuchukua hatua kwa kile ambacho naendelea kukifundisha hapa. Ni Roho Mtakatifu ameruhusu haya maelekezo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwaminifu katika kusikiliza vizuri ili uweze kuvuka kwenye hilo tatizo. Na kitu kimoja niseme, nazungumza na wale watu ambao kiukweli wanatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yao. Wanatamani, yani ni wale watu ambao wamechoka na hiyo tabia ambayo wameendelea kuwa nayo. Labda ni wewe, kuna tabia imekuchosha, yani hauitaki endelee kubaki kwenye maisha yako, lakini yenyewe imeendelea kukung'ang'ania na wewe hauitaki. Unatamani kuiacha lakini unajikuta unarudi tena. Unatamani kuikimbia lakini unajikuta inakufuata. Unatamani kuikataa lakini unajikuta inakupata tena. Yani kuna yale maisha yanakuwa ni maisha ya mzunguko, maisha ya mzunguko. Wewe ni yule mtu ambaye unaweza ukatubu asubuhi, jioni unaanguka kwenye tatizo lile lile, unarudi tena kwenye kutubu, kesho yake unaanguka tena kwenye tatizo hilo hilo. Unajiuliza sasa maisha yangu yakoje? Na okay, asante Roho Mtakatifu. Nikusaidie kitu kimoja. Watu wengi sana mpaka wamefika mahali wamekata tamaa, na Roho Mtakatifu ameniambia wamefika mahali mpaka wamekata tamaa kwa sababu wanajiona sasa Mungu ananionaje kwa sababu narudia kosa lile lile. Ni kweli kabisa nilizini na nikafanya toba nikajiona niko salama kabisa, lakini nimejikuta nimeanguka tena. Ni kweli kabisa niliongea uongo, ni kweli kabisa nilimsengenya mtu, ni kweli kabisa kuna hiki nilikifanya, kuna uovu fulani niliufanya na nikatubu, lakini nimejikuta nimerudi tena. Sasa hizi toba toba za mara kwa mara Mungu ananionaje? Na anachonielekeza Roho Mtakatifu sasa hivi ananiambia kuna watu wengi sana wameamua kuchukulia maisha yao kawaida na kuchukulia poa, kwa sababu wanaona sasa toba ya kila siku ni bora tu nibaki hivi hivi, ni bora nibaki na maisha haya haya tu, niendelee tu kukubaliana na hii hali halisi. No, kuna kitu ambacho nataka nikupe maarifa na Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu kama ameruhusu haya maarifa kwa ajili yako, manake kuna njia anaitengeneza kukuvusha na kutoka kwenye hilo tatizo. Haupaswi kabisa kwenye maisha yako kulikatia tamaa tatizo. Yani usilikatie. As long as unaendelea kupambana kuvuka, unaendelea. Unajua sote tunapitia hiyo hali. Kila mtu anatengeneza maisha yake kuwa bora, leo iwe tofauti na kesho, jana iwe tofauti na leo. Yani mapambano kila siku yanaendelea day by day. Kwa usije ukajikatia tamaa na ukakata tamaa uovu fulani ama changamoto fulani ambayo unakutana nayo na ukaamua ku give up, kusema potelea mbali, acha niendelee kubaki hivi hivi. Utakuwa unaangamiza maisha yako na hakuna msaada mwingine utaupata. Lakini vile ambavyo unazidi kupambana, ni kweli kabisa unaanguka, lakini unasema potelea mbali, potelea mbali. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini atainuka tena, atainuka tena. Haijalishi wakati mwingine umefika kwenye mazingira fulani ya hatari na ukajikuta umepotea, umefika kwenye hali fulani na ukajikuta umehama kabisa kwenye reli, uwepo wa Mungu haupo kwako, usikate tamaa, inuka tena mtu wa Mungu. Nisikilize nikwambie kitu, inuka tena. Na nahisi kuna mtu Roho Mtakatifu anazungumza naye sasa hivi. Mimi nasema haya maneno, lakini najua Roho Mtakatifu anazungumza na wewe ndani kabisa. Kuna mazungumzo unayasikia ambayo Roho Mtakatifu anasema na maisha yako kabisa kabisa. Inuka tena, hapo sio mwisho, hapo sio mwisho. Na wala Mungu hajakuacha, Mungu hajakususa, Mungu hajakudharau, Mungu hakuchukulii kawaida. No, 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 no. Mungu bado anakuheshimu. Ni kweli kabisa wakati mwingine umepotea kwenye mazingira ya uwepo wa Mungu. Ni kweli kabisa wakati mwingine umehama kwenye mazingira ya uwepo wa Mungu. Ni kweli kabisa wakati mwingine umetoka kabisa na haupo. Lakini ninachotaka nikutie moyo kwa majira haya, rudi tena, rudi tena. Anasema nirudieni mimi. Mara ngapi neno la Mungu linazungumza kuhusiana na swala la kumrudia? Anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi. Ni lazima turudi pale ambapo Tulimwacha Mungu. Ni lazima turudi pale ambapo tulimtenga Mungu, tulimkimbia, na tabia zetu ambazo tulijikuta tumezidevelop, tumeziendeleza ndani yetu ndo zikatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ni lazima turudi. Wengi sana wamekata tamaa, na wengine kwa bahati mbaya kwa hiyo situation ambayo wanaendelea kuipata mara kwa mara, wengi sana wamepoteza maisha, wanaamua tu kujinyonga, wanaamua tu kunywa sumu, wanasema sasa nimekosea hapa, nimekosea hiki, nimekosea hiki, wazazi watanionaje, labda mchungaji wangu atanionaje, labda waumini wenzangu watanionaje, marafiki, huyu atanionaje, huyu wengi sana wameamua sasa kusema bora nikimbilie mbali, bora nipotelee mbali, na anajikuta anaenda kuendeleza maisha ya ajabu, maisha ya ajabu, maisha ya uovu. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kwa majira haya. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Ni kitu ambacho hatukupanga kukizungumza, lakini Roho Mtakatifu anataka aseme na wewe. Huenda watu wengi sana, labda nazungumza pia na wewe, watu wengi sana huenda wamefika mahali kwa sababu tu ya ile dhambi ya marudio marudio, vile vitu ambavyo havipendi na anaendelea kuvitenda ama vinaendelea kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu vimeendelea kutokea mara kwa mara, amejikuta anajikatia tamaa. Ni kosa kubwa sana kujikatia tamaa. Usijikatie tamaa. Haijalishi unapotea mara ngapi, usijikatie tamaa. Haijalishi umeanguka mara ngapi, usijikatie tamaa. You can stand up again. Una uwezo wa kusimama tena, una uwezo wa kuendelea tena, una uwezo kabisa wa kuita msaada wa Mungu tena, una uwezo kabisa wa kufanya toba na ukarudi tena katika uwepo wa Mungu. Una uwezo na nafasi hiyo unayo. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinawatesa watu wengi, kinawatesa watu wengi, na watu wengi wamejikuta wanakwama kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye somo lililopita nilizungumza na wewe vizuri kabisa na nilikupa haya maelezo. Labda kama ukupata nafasi ya kusikiliza somo lililopita, nitafurahi zaidi ukilifuatilia kwenye YouTube channel yetu hapa, utafuatilia na utaelewa, ili tuweze kwenda pamoja katika hii eneo mpya ambayo Roho Mtakatifu anataka tupitishe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo unakutana na haya mazingira sasa, unakutana na tabia ambayo hauipendi na inajirudia mara kwa mara kwenye maisha yako, ni kitu gani ambacho unapaswa kukifanya? Pale ambapo kuna dhambi ambayo unatubu, unairudia tena, unatubu, unajikuta umeirudia tena, unatubu, inakuwa imetengeneza mzunguko, cycle fulani kwenye maisha yako na unatamani uiache, ni kitu gani ambacho unapaswa kukifanya? Tuko madhabahuni na Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia kwenye hili eneo. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nazungumza naye, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nataka nikupe, kuna kanuni ambayo nataka nikusaidie na itakujenga, na itakujenga. Unajua kitu ambacho shetani anakifanya na anakitengeneza kwenye maisha yako ni kutengeneza na hizi tabia ambazo zinakuwa zinajirejesha mara kwa mara, zinajirudia mara kwa mara ili tu ujikatie tamaa. Unaelewa ninachokizungumza? Ujikatie tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ili ujikatie tamaa. Hasa kitu gani ambacho unapaswa kukifanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiona kuna hii tabia inajirudia mara kwa mara ndani yako ama kwenye maisha yako, maanake kuna mizizi ambayo imeshajichimbia ndani sana. Nilizungumza nawe kwenye somo lililopita. Kuna mizizi, na nikakupa mfano wa mti. Wakati mwingine the more vile ambavyo mti unazidi kuwa mkubwa, mti ambavyo unazidi kuongeza miaka kwenye eneo fulani, ndio vile ambavyo mizizi yake inazidi kujiingiza ndani sana. Hata baadaye kuja kuungoa ule mti ama kuukata na kutoa kile kisiki inachukua muda sana. Ni lazima utatumia process nyingi, utatumia masiku kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha unatoa kabisa ili uweze kungoa mpaka mizizi. Maanake wakati mwingine kuna mizizi unaweza ukaiacha na ukajikuta inakuja kustawi tena, inaleta tatizo lile lile, unajikuta ni kama haukufanya kitu. Na ndo kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana. Dhambi ama shida fulani ama tabia fulani ambayo sio nzuri kwenye maisha yako, badala ya kungoa kabisa na mizizi ubaki salama, wengi sana tumejikuta tunakatakata tu matawi, tumejikuta tunakata tu mti kwa juu, tunaacha visiki na tunahisi tumemaliza. Kumbe ni tabia ambayo inasubiri tena kuanza kuchipua. Unakuja kujikuta mbona hii kitu kimerudi tena, mbona hii hali imerudi tena, mbona shauku ya pombe imerudi tena na nilishamalizaga kabisa hili jambo, mbona shauku ya sigara imerudi tena, mbona shauku ya uzinzi imerudi tena, mbona tabia fulani ni kama imerudi tena na nilishaiombeaga na kama nilikuwa salama. Manake ni kwamba ulikata tu matawi na haukutoa mizizi. Nataka nikufundishe kitu na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Kuna maombi ambayo ni lazima uyatumie kwa ajili ya kumdisturb shetani. Unajua shetani anachokifanya kwenye maisha yako, anatengeneza vitu fulani ili vikudisturb alafu ujikatie tamaa. Anatengeneza vijitabia fulani vipite kwenye maisha yako ili vikudisturb alafu ujikatie tamaa. Kuna vitu anaviachilia kwako kazini, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye biashara, kazi, uchumi, kwenye afya yako, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Anaviachilia tu kwa lengo la kukudisturb, kwa sababu anachokifanya shetani ni kudisturb. Anadisturb maisha yako. Yani ujikatie tamaa, ufike mahali uone basi tena, basi ni hivi. Anakutengenezea mazingira ya kujikatia tamaa. Sasa kitu ambacho unatakiwa upambane naye, na wewe hakikisha unamtengenezea shetani mazingira ya kumdisturb. Hakikisha unamdisturb.
Vizuri sana, vizuri sana. Na inawezekana hili, mwana wa Mungu, inawezekana kabisa. Watu wengi wanaweza kujiuliza, nawezaje nikamdisturb shetani? Nawezaje nikamtengenezea mazingira asiwe comfortable kwenye maisha yangu? Kwa sababu watu wengi sana tumetengeneza mazingira ya comfortable, mazingira mazuri ya shetani kwenye maisha yetu. Yupo comfortable sana, yupo comfortable sana. Ana uhalali wa kufanya chochote anachotaka kukifanya. Ana uhalali wa kuchezea ndoa yako na upo comfortable. Ana uhalali wa kuwasumbua watoto wako na upo comfortable. Ana uhalali wa kuleta magonjwa kwenye familia yako na upo comfortable. Ana uhalali wa kukutengenezea madeni fulani ambayo yatakusumbua ili ushindwe kabisa kulipa na ujikute unashuka kiuchumi na upo tu comfortable. Yani umemtengenezea shetani mazingira ya kuwa comfortable na unashindwa kuelewa kwamba unazidi kulijengea mizizi tatizo lako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni lazima tushtuke mapema. Lazima tushtuke mapema. Hakikisha na wewe unamtengenezea shetani mazingira ya kumdisturb. Mdisturb shetani, mdisturb shetani. Asijione kwamba yupo sawa hapo alipo. Asijione kwamba ni halali kuwa hapo alipo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Sasa utajiuliza, na mdisturb vipi shetani? Na mdisturb vipi shetani? Lakini ni lazima hiki kitu ukifanye. Ni lazima anapojaribu kuja akute kabisa mazingira sio mazuri. Unajua kwenye lile andiko, naomba nikusomee. Tutaelewana mtu wa Mungu. Natamani nikupitishe kwenye baadhi ya mazingira na utaelewa, na kwa sababu tutaenda tena kwenye sehemu nyingine ya kukufundisha kiundani kabisa tuweze kutoka katika hili tatizo. Mungu atakusaidia, utaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Luka 11:24. Neno la Mungu linasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, pa kupumzika, pa kupumzika. Naomba nirudie tena uelewe. Pepo mchafu amtokapo mtu, ama tabia mbaya ama dhambi inapomtoka mtu, hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Sasa nikuonyeshe mstari wa 26. Anasema hivi: hata afikapo akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Manake okay, asante Roho Mtakatifu. Unajua tunapoingia kwenye maombi, tunapokuwa na mifungo, tunapoingia kwenye maombi hapa madhabahuni, huwa tunatengeneza mazingira ya kumdisturb shetani. Lakini kwa bahati mbaya sana, na nimekuwa nikikueleza hiki kitu, naomba nirudie tena. Unatakiwa utengeneze pia ratiba zako mwenyewe za maombi, ratiba zako za kumtafuta Mungu. Usisubiri tu ratiba zetu za live ambazo huwa tunakutangazia hapa madhabahuni. Wakati mwingine ukiona sisi hatupo live, labda ingia kwenye maombi yako binafsi, na sio lazima tu usiku. Tengeneza ratiba asubuhi, tengeneza ratiba mchana, tengeneza ratiba muda wote. Yani hayo ndo mazingira yatakusaidia kumdisturb shetani. Tumeona kwenye Luka 11:24, unaona namna ambavyo unaweza ukaomba na tukamuombea labda mtu na pepo akamtoka, lakini pepo anaenda mahali kupumzika, anajaribu kuangalia kwenye yale mazingira ambayo alitolewa, kama kuna sababu inaweza ikamrudisha tena, kama mazingira hayajabadilika yanaweza akamrudisha tena. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi tumekuwa tunaingia kwenye ratiba za maombi, watu wengi sana tumekuwa tunaingia kwenye ratiba za mifungo, watu wengi sana tumekuwa tunaingia kwenye maombi ya ushirikiano. Wakati mwingine nimekuwa na kuombea, lakini baada ya hapo hakuna mwendelezo wowote wa kumtafuta Mungu. Baada ya hapo hakuna mwendelezo wowote wa maombi. Baada ya hapo hakuna mwendelezo wowote wa mifungo. Unaanza kuishi maisha ya kawaida. Tumemaliza mfungo wa siku 30, unaanza kuishi kawaida. Tumemaliza mfungo wa siku 7, unaanza kuishi kawaida. Tumemaliza mfungo wa siku 3, unaanza kuishi kawaida. Tumemaliza masaa yetu 24, unaanza kuishi kawaida. Yaani wewe ni mtu ambaye unakuwa smart kiroho pale ambapo unaingia kwenye ratiba za mifungo. Lakini tukimaliza ratiba za mifungo, kuna tabia zako zingine unaziruhusu ziendelee kwenye maisha yako. Kuna maisha yako fulani tena ni kama uliyastopisha kwa sababu ulikuwa na mfungo, baada ya hapo unayarudia. Sasa ukiendelea kuishi kwa mfumo huo, manake kile ambacho ulikitoa kwa maombi lazima kitakurudia. Kama kuna ugonjwa uliutoa kwa maombi lazima utakurudia. Kama kuna shida fulani, kwa sababu haujatengeneza mazingira yatakayohakikisha yanamuondoa adui kwenye maisha yako asipate nafasi ya kurudi tena. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Are you understanding, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka kukufundisha hapa? Nataka nikusaidie kitu kimoja uweze kukielewa. Mtu wa Mungu, tuache kuwa smart kiroho pale ambapo tunakuwa kwenye mifungo peke yake, ama pale ambapo tunatangaza ratiba za ibada peke yake. Tuache kuwa smart kiroho pale ambapo tu ni Jumapili tunaenda kanisani, ama ni siku fulani tunaenda kukutana ibadani. Tuache kuwa na hayo mazingira. Hayo mazingira sio mazuri. Ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa afya yako ya kiroho. Hiki ni kitu ambacho hupaswi kabisa kukifanya, kwa sababu tumeona kwenye neno la Mungu hapa, ameondoka pepo mmoja, lakini anaporudi Wanarudi wengine saba, wanarudi wengi zaidi. Na tunaambiwa kabisa kwamba hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, kwa sababu si ulishatangaza vita na ukawachokoza, halafu wameondoka na wao wamekuja kurudi kwenye maisha yako ya kawaida. Manake watakaporudi wanarudi na energy kubwa sana, na wanakukuta upo dhaifu kiroho, unasubiri tangazo lingine la mfungo, haushiriki mifungo. Unaambiwa kuhusu sadaka, unachukulia kawaida. Unaambiwa kuhusu kuamka usiku kuomba, unachukulia kawaida. Unaambiwa kutengeneza ratiba zako binafsi za maombi, unachukulia kawaida. Ninapozungumza nawe kuhusu kupata muda wa kusoma neno la Mungu, unachukulia kawaida, kwamba uko busy sana hata Biblia hauwezi ukaifungua. Unawezaje ukaishi maisha ya sasa hivi hapa duniani bila kupata muongozo wa kiroho, na unajiita Mkristo na unajiita mtu anayempenda Mungu? Unawezaje bila kusoma neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ndo guidance, neno la Mungu ndo niseme ni ramani, neno la Mungu ni njia ambayo inatuongoza sisi kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Unaposoma neno la Mungu unapata maarifa yatakayokusaidia kuishi, especially katika kipindi hiki. Maelekezo ni mengi sana, lakini bila kupata maelekezo ama instructions ambazo unakuwa unapaswa kuzifuata za kiroho, unawezaje ukaishi katika haya maisha? Na ndio maana nimejitahidi sana kukwambia, jitahidi sana kuwa na hizi ratiba, kufuata kanuni ambazo nimeendelea kukufundisha madhabahuni mara kwa mara, na Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Katika somo linalofuata, nisikilize nikwambie kitu. Katika somo linalofuata ninakupeleka kukuonyesha namna gani unaweza ukamdisturb shetani, namna gani unaweza ukamdisturb adui, namna gani unaweza ukadisturb tatizo lako, ili tunapoliombea na linaondoka lisiweze kurudi tena, ili tunapoendelea kuomba lisipate kuwa na amani ndani yako, yani shida ambayo ulionayo isiendelee kuwa comfortable kwako. Ni namna gani unaweza ukafanya ili umdisturb zaidi shetani? Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namna ya kumdisturb shetani asikae kwenye maisha yako, namna ya kumdisturb adui, namna ya kuzidisturb nguvu za giza zisiendelee kukutesa. Baki na mimi madhabahuni kwenye sehemu ya tatu. Mungu akutunze na tukutane sehemu ya tatu. Kwa sasa nikutakia wakati mwema. Shalom.